Naomba tujikumbushe jambo moja ambalo ni jambo la muhimu sana na ni jambo ambalo litakufanya uweze kupiga hatua tena kwa siku nyingine tena. Na naomba nikwambie jambo moja, kitu ambacho Mungu huwa anakifanya katika maisha yetu. Mungu mambo mema anayoyaleta huwa hayaleti katika siku unayohitaji, bali yeye huleta katika siku ambayo anaona inafaa kwa majira yake na inafaa kwa siku kama hizo. Biblia inazungumza inasema, nyakati na bahati humpata kila mtu kwa wakati wake. Tunajifunza jambo moja, kumbe baraka au kitu chochote ambacho Mungu amekikusudia ukipate huwa anakileta kwa nyakati ambazo anazihitaji yeye, lakini si kwa nyakati ambazo unazitaka wewe. Ukiweka nyakati ambayo unaitaka wewe, kufanikiwa kwako kunakuwa ni kwa shida sana, kwa sababu na ndio maana unakuta watu kwenye wokovu wanaishia njiani wengi. Na ndio maana unakuta watu kwenye wokovu safari inaishia njiani. Kwa sababu gani? Wamejiwekea malengo thabiti ya Mungu kuwajibu, lakini Mungu hutumia njia nyingine. Na ndipo hapo hapo wanapochukua hatua na kukata tamaa na wanashindwa kufika kwenye hatima kwa sababu ya kitu kama hicho ambacho nimekwambia. Kwa hiyo unapokuwa unamwabudu Mungu au kumtumaini Mungu, inatakiwa uweke mambo yako tayari na kuamua kumwamini Mungu katika mambo yote, atakujibu sasa au baadaye. Ndivyo ilivyo. Usiweke maximum ya kwamba unahitaji ujibiwe hivi, na ndio maana unakuta haujajibiwa. Badilisha mtazamo wako na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya 2023, baraka ya Mungu iambatane na wewe. Amen.